Bro, mimi nakuheshimu sana. Katika miongoni mwa watu ambao wanakuheshimu, mimi nakuheshimu sana na unalifahamu hilo. Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Yule mimi ni mdogo wangu. Wewe sikumrudisha nyumbani vile, yaani umemwagia maji, ameloa, ni dharau. Picha gani unatengeneza hapa mtaani? Afu isitoshe unamrudisha na mtoto wako pale. Nani anamlea mwanao? Mimi ndo mlezi wa mwanao? Mimi ndo baba wa yule mtoto? Nakuheshimu sana brother. Nakuheshimu kupita kimaelezo. Labda nikwambie kitu kimoja. Kama mdogo wangu umemwacha, mimi niko radhi kwa sababu ni mdogo wangu na ninakuheshimu sana. Lakini vipi hatima ya mwanao?
Nina mimba mwenzio. Lakini mimba sio tatizo tu peke yake. Tatizo ni kwamba mwenye mimba hataki hata kunisikia. Si unamjua Bakari? Kanichachamalia, kanifukuza kama anijui.
Hebu ngoja kwanza. Yaani hataki mimba au hakutaki wewe?
Hey. Kanifukuza mimi. Hataki kunisikia, hataki kunijua wala hataki ujauzito. Ina maana ni mimi pamoja na mimba yangu havitaki vyote. Yaani hapa sina hata la kufanya. Pozi zote zimeniisha.
Do, kwanza pole rafiki yangu. Maana huo ni wakati mgumu sana. Lakini labda nikuulize swali, kwa wewe umechukua uamuzi gani au unataka kufanya nini?
Nitakuwa na mawazo gani zaidi ya kuzaa tu hapa?
He? Makubwa. Yaani sio kwamba nakucheka, lakini unanishangaza. Mwanaume hataki mimba, alafu unaniambia eti unataka kuzaa. Uko serious kweli? Hapana, kuwa serious bana. Unamzaliaje mwanaume ambaye hataki mimba? Mimi naomba nikushauri. Japokuwa najua na naelewa kwamba mapenzi yanashauriwa. Naomba nichukue nafasi hii kukushauri. Naona bora tu uitoe.
Hanifa. Yaani wewe ni wa kunishauri mimi kutoa mimba. Huoni hata aibu? Yaani mimi nitoe kiumbe ambacho hakina hatia. Hanifa, we ni shoga yangu, lakini kwenye hili wala siwezi kukusikiliza. Sikiliza tu, labda nikwambie. Mimi hii mimba nitailea na nitajifungua mtoto. Na atakapomwona mwanae, naamini kabisa hivi hawezi kunikataa mimi wala mtoto wake. Na atanipenda kama zamani.
Sio kwa wanaume wa Instagram ninawajua mimi. Pole.
Sitaki kusikia lolote kutoka kwako, sababu wewe ni hauna akili. Mimi na wewe tumeongea before na tukakubaliana kabisa kwamba kwa kipindi hiki usijaribu hata kidogo kukamata ujauzito, lakini kielele chako umeenda kushika mimba. Unataka mimi nikusaidie nini? Mwenyewe.
Bakari,
Hakuna cha Bakari. Mimi na wewe tumemalizana. Upumbavu wako kamalizane naye huko huko. Mimi sitaki kusikia lolote kutoka kwako. Sio kama unaelewa.
lakini kumbuka wewe ndio mhusika wa hii mimba. Na kama ukikataa mimi nitampelekea nani mtu mwingine tena?
Mimi sitaki kujua hilo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba hutaki kuijua hii mimba, si ndio? Lakini ulipokuwa unafanya ulijua kabisa kwamba kutakuwa na matokeo chanya.
Matokeo yao mimi siyataki. Siyataki kwa sababu niliongea. Unataka nini? Unakuuliza unataka nini?
Wewe sio kunikana mimi kiasi hicho. Na ulijua kabisa kwamba naweza nikashika ujauzito. Sasa kinachokushangaza hapa kitu gani?
Kinachonishangaza ni kutokuwa mwelewa, akili una.
Unaelewa unachokiongea wewe? Ni upumbavu gani unaweza kuniambia mimi hivyo? Baada ya starehe zote kufanya sasa hivi ndo unajua kukana mimba, si ndio? Ulivyokuwa unanibidua bidua ulikuwa huoni kama nitapata mimba, si ndio? Leo ni wakunikana mimi. Wewe Bakari ni wakunikana mimi. Huna hata aibu. Huogopi?
Wewe. Yaani mimi na tena mimi ndo naongea upuuzi. Wakati maneno yako ndo upuuzi. Sababu ungekuwa mtu mwenye mazingatio, sidhani kama ungekuja kuniambia habari kama hizi za kipumbavu. Mimi sitaki. Narudia tena sitaki. Na iwe mwanzo na mwisho kuja hapa.
Bakari, kama we mwenye kiumbe unakataa mimi kufika hapa, Nitampa nani hii mimba?
Utajua wewe.
Nionyeshe wewe baba akumpa hii mimba.
Utajua wewe, mimi hilo alinihusu. Hilo mimi alinihusu.
Bakari, nadhani unijui. Bakari, sitaondoka hapa mpaka nijue mwafaka wa hii mimba.
Mtu akwambia hataki uolewe. Nimesema sitaki.
Kwa hiyo nataka nitoe hii mimba, si ndio?
Hilo ndilo jibu na upigie mstari.
Bakari! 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 We Bakari! Mbona anamwona kuwa nyama sana kiasi hichi? Bakari, wewe ni kunifanyia mimi hivi kweli? Kweli Bakari?
Sogea, sogea. Nimekuletea mzigo wako. Wewe si unajua kufanya starehe, si ndio? Unafanya starehe alafu unakuja unafukuza, eh? Huyu ndio mwanamke wako kuanzia leo. Mimi siwezi kulea mtoto ambaye sio kwangu, umenielewa vizuri? Huyu sio mwanamke wangu, huyu ni mdogo wangu, umenielewa? Siwezi kulea kiumbe ambacho sijakihangaikia. Nimlee yeye na pia nilee kiumbe. Ni uongo. Sawa? Kwa sababu mmeamua kustarehe na kufanya mambo yenu, nimekuletea huyu, muendelee kuishi pamoja mfanye mambo yenu. Wewe unanielewa mwenda wazimu wewe? Ole wako ni kuona umerudi nyumbani umerudisha miguu yako hapa. Ninaikata hiyo miguu yako. Umefika kwa mwanaume wako, ishi hapa. Nitakumaliza. Wewe mwanamke wako huyo hapa. Nisikuone, nisikuone wewe.
Bakari.
Unasemaje?
So nasemaje? Kwani si unajua kabisa kwamba saizi ni asubuhi? Huna unasema, unacho unasema. Sasa ukiondoka bila hata kuniambia chochote, mimi nitajuaje? Nitajua una au unacho kweli jamani?
Umenisimamisha hapa na acha kuwahi kazini, unataka tuongee maneno. Hayo maneno yanaleta hela.
Mimi sijasema kwamba analeta pesa. Lakini ninachotaka kusema hivi ni kwamba naomba hela ya matumizi. Hicho tu ndo nilichokusimamishia hapa.
Hivyo una akili timamu? Nakuuliza, una akili timamu? Mtu akikwambia hana uelewi. Nimekwambia sina, wewe uelewi.
Sasa ukisema huna, sisi tunaishije humu ndani? Kwa sababu wewe ndio baba wa hii familia. Mume wangu, hebu acha kwa basi na maswala haya. Hizi drama za kitotototo mimi nishazichoka kwanza.
Mtu akikwambia hana uelewi. Nimekwambia sina, wewe uelewi.
Kwa hiyo sasa umeamua kudhihirisha chuki yako, si ndio? Si ndio Bakari? Umeamua kunidhihirishia dhahiri kwamba unanichukia, si ndio? Hilo mimi silijali. Ninachotaka tu kukuambia ni kwamba kuna mimi, kuna mtoto, kuna wewe pia bado unataka kuja kula. Napikaje bila kunipa hiyo hela ya matumizi? Napikaje?
Kwanza kuhusu mimi kwenye chakula, hilo ni kuondoe hofu. Ondoa shaka kabisa, kwa sababu sitaki chakula cha aina yoyote kile ambacho umekipika wewe. Sitaki.
Naomba nisikilize kwa makini Bakari. Naomba unisikilize kwa makini sana. Mimi wewe kutokunipa chakula chako au kutokunipa hela yako ya matumizi ni sawa. Na huyu mtoto? Na huyu mtoto humu ndani nampa nini?
Mimi hiyo nihusu.
Nampa nini kama usipotoa hela ya matumizi?
Mimi hilo halinihusu na sitaki hata kujua.
Ah, alikuhusu.
Sijui unanielewa?
Kwa hiyo unataka situkale kwa nani?
Mimi sitaki hata kujua. Nenda ukale usile, mimi hiyo yani sitaki hata kujua. Utajua mwenyewe, mimi halinihusu.
Bakari, unapoenda sio pazuri. Unapoelekea sio pazuri kabisa. Na hicho unachokifanya utakijutia Bakari. Naomba uwe mtu mzima. Huu utotototo mimi siutaki tena. Naomba uwe mtu mzima na ujielewe.
Swala la majukumu yako mimi sio kukukumbusha kila siku. Kila siku mimi nianze tu kukuambia kitu kimoja jamani, kweli? Kweli.
Wewe akili una.
Bakari, sasa we nenda. We si mjeuri. Nenda, lakini nakwambia mimi nitakachokifanya wala hata sijali. We nenda. Yaani nenda, nisisubiri hata ruhusa yako. Sasa hizi mume wangu.
Kuna kiasi cha fedha kilikuwa kwenye suruali yangu. Hela yangu iko wapi?
Si unajua mume wangu ulikuwa hujaacha chochote, kwa hiyo ndo nimeitumia hiyo.
Unawezaje kuchukua hela bila ruhusa yangu?
Mume wangu unaondoka bila kuniachia chochote kweli.
Unawezaje kuchukua hela bila ruhusa yangu?
Hata chakula pia nimekuwekea mume wangu.
Wewe una akili timamu wewe? Aliyekwambia mimi nahitaji chakula chako nani? Nimesema sitaki kupikiwa chakula na wewe. Unachukua hela za watu, unashindwa hata kuuliza. Unajua hela ni za nani hizi? Eh? Na kuuliza unajua hela ni za nani? Unapata hapo ujasiri huo wewe? Mbona akili una sana kwa nini? Unawezaje kuresearch kwenye nguo zangu? Kumbe wewe mwizi. Eh? Wewe mwizi. Yaani wewe unachukua hela ambayo hata hujui ni ya nani. Aliyekwambia uchukue hela nani? Na kuuliza aliyekwambia uchukue hela nani? Aliyekwambia mimi nataka chakula chako nani? Hivi kinachokufanya uendelee kung'ang'ania hapa ni nini? Eh? Wewe una akili kweli wewe? Unanikalaisha. Unasachi suruali zangu wewe mwizi. Wewe mwizi. Nakuuliza wewe mwizi. Wale kumbe unipikie chakula mimi nani?
Mbona Bakari unanyanyasa kiasi hichi lakini jamani we mwanaume. Unataka mimi nifanye nini? Chakula nimekuwekea hujaacha hela yote chakula, mimi ningekula nini?
Nimesema sitaki chakula kutoka kwako.
Ningekula nini?
Unachukua hela zile aliyekuruhusu uchukue hela nani?
Sasa mbona unanipiga kiasi hichi jamani?
Nakupiga kwa sababu akili una.
Sasa mimi ningebaki na njaa mpaka saizi na mtoto je?
Mimi njaa yako inanusu nini mimi? Unachukua hela bila hata ruhusa, hujui hela ya nani? Nasitaki makelele yako hayo. Mwenda wazimu.
Nimechoka Bakari, unaninyanyasa sana mwanaume, unaninyanyasa sana. Au kwa sababu umeshajua mimi sina pa kwenda ndio maana unanipiga kiasi hiki, hata shida. Niue! Niue Bakari! Maanake si ndio unanichukia, niue kabisa usinione.
Bakari. Bakari mume wangu. Bakari. Bakari mume wangu. Nilikuwa naomba leo tukalale wote chumbani. Nimekukumbuka sana.
Toka hapa.
Bakari, ina maana mimi sina haki ya kukuomba kwenda kulala na wewe ndani? Tunaishi mimi na wewe. Hakuna mwanaume mwingine ambaye naweza nikamlilia akakidhi haja za mwili wangu. Kwa nini unanifanyia hivi?
Yaani nimekuacha kule manake sitaki usumbufu. Nimekuja kulala hapa, niache nitulie, nilale, nipate usingizi. Lakini nimekuacha ulale chumbani, unaona itoshi tena unakuja unanisumbua hapa. Manake nini? Kusoma uwezi hata picha uone. Nimekuacha ulale chumbani, mimi nimelala hapa manake sitaki usumbufu. Usinisumbue, acha nipumzike. Kwani unanikalaisha?
Bakari, kuomba kwenda kulala na mimi nakukaraisha kweli? Mimi ni mke wako Bakari, na hutaki kunifanyia hivi. Unanisukuma yani kama vile ni mtu ambaye humfahamu, yani kama ni mwanamke ambaye anajiuza kweli.
Yaani sina kabisa hisia za na wewe hata kidogo. Maana wewe lala kivyako na mimi nalala kimpango wangu. Mbona mimi sikukeli wewe? Wewe kwambia wewe mke wangu nani? Yaani sina matamanio na wewe hata kidogo. Na kama unaona usingizi hauji, toka nje, mtafute mtu lala naye, usingizi upate. Mimi niache. Sitaki usumbufu. Niache nipumzike.
Bakari, unanifundisha mimi kwenda nje, si ndio?
Nenda.
Yaani haya ndo maneno mazuri ya kumwambia mke wako Bakari, kweli? Mbona una utu?
Bana, sitaki usumbufu, niache nilale.
Lakini mimi sikujia hayo, sikujia ugomvi Bakari mume wangu. Nilikuwa tu nimekuja kwa sababu najisikia leo kuwa na wewe. Sawa. Kama umeona una usumbufu kwako, na kweli kabisa umeamua kabisa kulala bila hata kutaka kunisikiliza, ngoja nikuache upumzike mume wangu. Hamna shida.
Mama, njaa inaniuma, kwani baba atarudi na chakula?
Sikiliza mwanangu, naenda sasa hivi kukuchukulia chipsi, sawa? Lakini nataka unisikilize kwa makini, umesikia? Nisikilize kwa makini. Baba yako hakupendi. Baba yako afanyaje? Mimi peke yangu tu ndo nakupenda na ndio maana nakujali. Na ndio maana hata sasa hizi unasikia njaa, nafanya jitihada zote za wewe uweze kula, umesikia? Babako ni nyoka. Babako ni mshezi. Babako afanyaje? Nani anakupenda? Mimi peke yangu ndo ninayekupenda wewe, umesikia? Usijali, naenda kuchukulia chakula, sawa? Usijali, naenda kuchukulia chakula, sawa? Ujifunze kufua boksa zako.
Sawa. Ndio maana
Eti umerudia tena kuchukua pesa.
jamani.
Naongea na wewe Tatu, umerudia tena kuchukua pesa.
Bakari, mbona unapenda fujo sana? Unataka majirani wote waje waanze kusikiliza tunaongelea nini hapa? Kwa nini kila siku ugomvi wako ni huo huo mmoja?
Mimi nataka kujua habari za majirani. Nachokuuliza mimi, umerudia tena kuchukua pesa bila taarifa?
Bakari, mimi sijaiba pesa, nimechukua pesa na ni kwa ajili ya chakula.
Manake wewe ni mwizi, unaendeleza tabia yako ya wizi. Nimekuonya na maana wewe huelewi, si ndio?
Nimechukua kwa ajili ya chakula cha mchana.
Aliyekupa mamlaka ya kuchukua hela bila mimi kunishirikisha nani?
Na wewe kumbe una hela ndani, kwa nini unaficha huwezi kutupa si hela ya chakula?
Alafu
Bakari, mniache bwana, mbele ya mtoto unanipigaje bwana? Mbona unakuwa hivyo? Ah. Nini sasa unachokitengeneza hapa?
wewe nimesema hivi,
Kwa nini unakuwa kiasi hicho?
mimi kwa tabia zako sitaki na wala sihitaji kuendelea kuwa na wewe. Yaani sitaki wala sihitaji kuendelea kuwa na wewe. Haiwezekani wewe ukaa unaniibia mimi tena unamuibia mumeo. Sasa mimi sitaki. Sitaki nisije nikakuchinja nikapata picha mbaya. Toka.
Mimi sijaiba Bakari, nimechukua kwa ajili ya chakula cha hapa ndani.
Nimesema hivi.
Niache bwana, nini? Utaniumiza bwana, nini? Bakari.
Fadhali tumekutana. Huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Hivi bro, mimi unanichukuliaje yani kwa mfano? Huu mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwako. Bro, mimi nakuheshimu sana. Katika miongoni mwa watu ambao wanakuheshimu, mimi nakuheshimu sana na unalifahamu hilo. Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Yule mimi ni mdogo wangu. Wewe sikumrudisha nyumbani vile, yani umemwagia maji ameloa, ni dharau. Picha gani unatengeneza hapa mtaani? Afu isitoshe unamrudisha na mtoto wako pale. Nani anamlea mwanao? Mimi ndo mlezi wa mwanao? Mimi ndo baba wa yule mtoto? Nakuheshimu sana brother. Nakuheshimu kupita kimaelezo. Labda nikwambie kitu kimoja. Kama mdogo wangu umemwacha, mimi niko radhi kwa sababu ni mdogo wangu na ninakuheshimu sana. Lakini vipi hatima ya mwanao?
Mimi yule mwanangu na mimi sikutaka ondoke naye. Na si kama sijui nimekwepa majukumu, hapana.
Lengo ni kutaka kujua yule mtoto anaishije. Ndio lengo kubwa. Kitu pekee ambacho nakitaka kujua ni yule mtoto anaishi vipi pale. Yule mimi sio mwanangu, sio damu yangu ile brother. Mdogo wangu umemwacha sawa. Fresh kabisa, hamna shida. Lakini mwanao anatakiwa apate mahitaji yake ya msingi kama mtoto wako. Mdogo wangu sawa, naweza kumhudumia, lakini sio mtoto wako wewe. Kwa hiyo nataka nijue misingi inayomhusu mtoto kupata malezi kwa baba yake inapatikana vipi? Ndio kitu pekee nataka kujua kutoka kwako.
Wewe ona wanasikitika, nini kimekufika? Wapi unapoelekea? Damu nzito kuliko maji, duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita. Ukweli tusijisahau, duniani tunapita, duniani tunapita,